Ndio bana, eh? Sawa bana. Taarifa ambayo ni mpya kabisa ni shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza draw ya makundi kwa ajili ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN ambayo itafanyika Agosti mwaka huu. Michuano hiyo ambayo itachezwa katika nchi tatu, Kenya, Tanzania na pamoja na Uganda, ambayo inashirikisha timu 16 zimepangwa kwenye makundi manne kama ambavyo ifuatavyo, si ndio? Kundi A ni timu za Kenya, Morocco, Angola, DR Congo pamoja na Zambia, huku kundi B Tanzania ikiwepo pale pamoja na timu za Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Afrika ya Kati. Kwa kundi C wapo Uganda, Niger, Guinea na timu nyingine mbili ambazo zitaongezeka kutoka kwenye timu ambazo hazijacheza michezo ya knockout ikiwemo timu za Afrika Kusini pamoja na Misri, si ndio? Yes, pamoja na Malawi pia, timu nne ambazo hazijacheza hatua ya mtoano ili kumpata yule ambaye atashiriki CHAN. Kundi D ni Senegal, Congo, Brazzaville sasa hii, Sudani pamoja na Nigeria. Tanzania ikiwa ni moja ya wenyeji wa michuano hiyo imepangwa kwenye kundi B ikikabiliana na Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na Afrika ya Kati. Kwa kutazama rank za mataifa hayo, Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zipo kwenye renki ya juu kidogo ya bila shaka kwa mujibu wa rank za mwaka jana, Tanzania inashika nafasi ya 26 Afrika ikiwa na timu za Madagascar ikiwa juu nafasi ya 25, lakini Mauritania ikiwa chini kidogo ya Tanzania kwenye nafasi ya 27. Timu nyingine ambayo imepangwa ni Afrika ya Kati ambayo yenyewe iko nafasi ya 37 Afrika, na Burkina Faso ambayo ndio timu sasa inaonekana kuwa tishio ikiwa nafasi ya 12 Afrika, si ndio bana? Yes. Mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania wanasubiri kweli kweli michuano hii ya CHAN ambayo imeahirishwa, ilikuwa ifanyike mwaka huu lakini imeahirishwa kutokana na sababu mbalimbali. Moja ya sababu ni miundombinu kutokamilika mpaka sasa hivi, miundombinu ya viwanja, hospitali pamoja na miundombinu ya viwanja, hospitali, hoteli, si ndio? Yes, ambayo haijakamilika. Kwa hiyo rais wa CAF akasema basi mpaka Agosti mambo yatakuwa yako sawa, ligi zote kwanza ziishe. Lakini sababu nyingine pia ni ufinyu wa ratiba, ni katikati ambapo ligi inabidi baadhi ya mataifa zisimame, ikiwemo kama Tanzania walisimamisha ama walistopisha ligi kwa ajili ya kuruhusu michuano hii ifanyike. Lakini pia kwa sababu ni wachezaji wa ndani, kwa asilimia kubwa ligi nyingi zingesimama. Kumbuka pia kuna michuano ya CAF ambayo itaendelea bila shaka wiki hii inaenda kumalizika kwenye hatua ya makundi, itaendelea. Lakini ratiba hiyo hiyo kuwa finyu ni kwa sababu pia mataifa mengine takriban manne, matatu nimekutajia, si ndio, ambayo hayajacheza hatua za mtoano kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo Misri, Afrika Kusini, iko pia Malawi, yes, na timu nyingine moja ambayo ilimtoka kidogo kichwani, si ndio bana? Mambo si ndio hayo? Kwa upande wa CHAN iko hivyo bana. Tanzania imepangwa kundi B ikiwa ni moja ya wenyeji Tanzania, Uganda pamoja na Kenya.